Rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelenskyy ametoa taarifa ambayo inaashiria kuwa wanazo taarifa ambazo zinaonyesha kuwa vikosi vya jeshi la taifa la Urusi vimeanza kutumia askari wa Korea ya Kaskazini. Katika taarifa yake amesema kuna idadi kubwa ya wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao wanatumika pamoja katika vikosi vya Urusi katika mashambulizi huko katika mkoa wa Kursk. Amebainisha kuwa Ukraine inazo habari ambazo zinaonyesha kuwa matumizi ya wanajeshi hao wa Korea ya Kaskazini inaweza kuongezeka maradufu katika maeneo mengine ya mstari wa mbele. Katika taarifa hiyo amesema, kwa kweli Moscow imevuta taifa lingine katika vita hivi na kwa kiwango kikubwa iwezekanavyo. Ni Putin ambaye anachukua hatua za kupanua na kuongeza muda wa vita hivi, alibainisha Zelensky. Yeye ndiye anayeondoa uwezekano wowote wa amani. Aidha, anataka kuleta matatizo zaidi kwa ulimwengu wa Asia. Hii ndiyo sababu Warusi wanafundisha Korea Kaskazini katika vita vya kisasa. Amebainisha kuwa Moscow inapuuza wito kutoka katika mataifa mbalimbali ikiwemo China na Brazil juu ya uwezekano wa kupunguza kuendelea kukua kwa mgogoro. Amebainisha kuwa Ukraine itajitetea yenyewe ikiwa ni pamoja na dhidi ya hao wanajeshi kutoka Korea ya Kaskazini, na itaendelea kuchukua hatua kwa kushirikiana na washirika wote ili kukomesha vita hivyo, kukomesha kwa uamuzi kwa amani ya uhakika. Amebainisha kuwa wiki ijayo Ukraine itajadili juhudi zake za pamoja huko Ulaya, vikwazo dhidi ya Urusi, msaada kwa ajili ya ulinzi wa taifa la Ukraine na uwekezaji katika ulinzi wa pamoja wa Ulaya, pamoja na diplomasia imara kwa ajili ya amani yote. Hayo ni lazima kupanuliwa wiki kwa wiki, alibainisha katika taarifa yake. Alisema kusudio ni kwamba mwaka ujao pamoja na washirika wanaweza kufikia lengo kuu ambalo wamelipanga katika vita dhidi ya Urusi.